Shalom guys, leo ni siku njema sana. Mambo vipi guys, karibuni kwenye video yetu. Sisi ni JJ Family. Leo ni siku nzuri sana kwa sababu baada ya muda mrefu wa mama kukaa nyumbani, leo anaenda kanisani. Kwa hiyo tumeamka mapema, kwanza tulishtuka saa 8 kama tunasafiri hivi, tumeshtuka saa 8 tukalala, shtuka sijui saa ngapi mpaka imefika asubuhi. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kuileta asubuhi ya leo. Kwa hiyo hapa tunajiandaa, mimi nishajiandaa hapa, lakini mama yuko anamwandaa mtoto pale. Nimemziba kidogo. Kwa wanaotaka mtamuona, subirini subirini. Kwa hiyo hapa sasa tunajiandaa kama kawaida, tumeamka mapema, lakini naona tunaanza kwenda nje ya muda eh? Ukizingatia mama pale hajanywa chai wala mimi sijanywa chai, hajaweka sijui vikolombwezo gani, mambo ndo hivyo. Kwa hiyo guys, leo ni siku nzuri na tunaenda kanisani na mama for the first time. Kwa hiyo mwenyewe niko excited sana leo. Binti yetu yuko pale anavalishwa nguo nzuri kabisa. Basi twende pamoja, usiache kusubscribe, usiache kuungana nasi, usiache kututumia maoni yako kwenye sehemu ya comment. Na kama hujaenda kanisani leo, tuambie kwenye sehemu ya comment kwa nini hujaenda kanisani. Nguo mpya zinavalishwa hapa.
Mungu mlinde mwanangu na hizi nguo asipate mafua.
Nguo safi kabisa eh? White. Alafu tumemechi fulani. Unaona haya hapa. Unaona haya nembo fulani kama za udongo udongo, angalia nguo ya mama. Alafu angalia nguo ya baba. Ah, jamani.
Mtoto mwenyewe anafurahi.
Leo JJ Family leo fulu kupendeza. Japo namuonea huruma leo tumemwamsha. Japo alivyoamka tu ameanza kucheka tu. Mcheshi huyu mtoto. Wewe ni mcheshi. Sema hi. Sema hi. Sema hi. Ah, sema hi bwana. Ehe, ameshawaambia hi.
Na umesalimia watu hivyo? Eh, mshataja jina.
Napiga kagauni pale safi kabisa. Leo ndio leo JJ Family wanaenda kanisani kwa pamoja tangu wawe baba na mama na mtoto. Yaani hapa guys ningewaonyesha anacheka.
Mimi sikutolea kofia.
Mama yuko on duty hapa. Kofia hujaitoa? Iko sehemu gani?
Na mawazo kofia gani ambayo itamzinga baridi. Tunamvisha kofia. Kofia za hizi nguo ndio zinakuwa za mchongo kama za askofu. Zinakuwa zinapanda juu hivi. Leo tena inaanza kuwa ndogo. Hujaiva.
Baridi inafanya mambo yake. Hehe. Jamani, ni leo tu kuna wale wanaonaga sijui Njombe ng'ombe zinaota moto, sio kweli jamani. Ni saizi tu kumeamka fulani hivi, lakini kuna kwaga vizuri. Lakini tumehakikisha mtoto anafunikwa vizuri kabisa. Ndio, ndio. Eh? Mbona kama saizi nimenenepa hivi? Naona sura imejaa. Mama, kazi yako ni njema kabisa eh? Guys, hebu niandikieni kwenye comment hapo. Naona kama naona sura shavu sio haba. Au wewe unasemaje?
Kweli, shavu dogo.
Naona kama nimenenepa hivi. Ni kazi ya mama hapa.
Anasemaga jana. Shavu dogo.
Guys, ndo tunaelekea kanisani hapa. Hatujachelewa sana, bado ibada haijaanza. Kwa hiyo tuna imani tutafika on time kabisa.
Jamani, habari njema ni kwamba jua limeanza kuwaka. Kama ukiona kule nyuma unaona jua lipo. Sema kuna mawingu ndio maana jua halionekani sana, lakini limeanza kuwaka na tuna imani mambo yataenda vizuri kabisa. Wajisikiaje kwenda kanisani siku ya leo?
Ah, vizuri sana.
Maana ulikuwa umemiss.
Ah.
So guys, tunasubiria hapa bajaji kama ilivyo kawaida usafiri wetu tunapokuwa mahali hapa. Bajaji zenyewe ziko mbali, nyingine zinageuza kule. Kwa tunasubiria hapa ili tupande tuende. Zile zinakuja. Bajaji inaonekana ni ya mchongo.
Za asubuhi.
Jamani, jamani, tununue magari maana hili
Ngoja nikae hivi nisigeuze nguo. Hebu mfunue. Anaangalia.
Hapo safi.
Sasa anajirusha.
Amefungua macho tu.
Hajalala basi.
Yo. Wachelewaji ndio mnafika.
Tulia mwanangu jamani. Yaani huyu bado anarukaga tu mgongoni.
Guys, tumefika na ibada ndio imeanza kama dakika 5 hivi zilizopita. Kwa hiyo hapa nadhani tutaonana baadaye.
Lakini kwa ubaya lakini unashughulikia sana. That is why you see people prospering. Ndio maana unaona watu wanastawi. Because they deal with future. Kwa sababu wanashughulika huko kichwani hakuna hekima. If in your mind there is no wisdom, utaanza kusema huyu mwanaume hafai. You will say this man is not good. Sasa muulize jirani yako, unashughulikiaje kesho yako?
Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa ibada. Tuko mbele yenu na familia yangu hapa. Tumeona siku ya leo ni nzuri kuja kutoa shukrani. Tunamshukuru Mungu. Tutakuwa na siku maalum ya kumshukuru Mungu, lakini kila siku ni siku ya kumshukuru Mungu. Lakini rasmi tumekuja hapa mbele kuwapa shukrani zetu za dhati sana, kwa sababu katika wakati wote ambao tulikuwa kwenye uzazi, kuanzia mama hapa alipokuwa mjamzito, tulipokuja hapa kutoka Dar mpaka amejifungua, kwa kweli mmetushika mkono sana, tumeona upendo wenu, watu mmekuja kutuona, wengine kila tulikuwa tukikutana mnaulizia anaendeleaje. Kwa hiyo tulihisi sana upendo wenu, mpaka mama hapa anasema kwa kweli watu wa huku wana upendo sana, na hata ambao hawakuweza kuja kutuona, kila siku tukikutana, wengine walinipa zawadi, wengine walikuwa wanauliza kila siku. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Hatuna mengi sana ya kusema, labda nimpe mama amalizie neno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda niwashukuru kanisa, watu wengi wamekuja kuniona, kweli nashukuru, wengine siwafahamu. Yaani anifanya mpaka najifunza kuwa Mbena. Nashukuru kwa kuwa nimeweza kujua Luhavi, kama mnavyoniona nimenenepa na Luhavi. Siku Tunatumia umeme. Kwa hiyo nawashukuru sana, nawashukuru sana sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Amina, amina. Amina, nashukuru Mungu.
Kamati tendaji naomba
Mama, asante.
Ambao muhusiki naomba mnaweza mkaenda.
Usijali, usijali, usijali. Asante, asante.
Wazazi wako nawaonaje pale?
Eh. Ukiona hivyo mambo hayatachelewa. Diana.
Diana, Diana, mbona mwenzako aliponenepa unasubiria wewe?
Eh?
Nikamwambia Diana, mbona mwenzako aliponenepa?
Eh, yani unapokula kila dakika unakula mpaka unaanza kuona adhabu sasa.
Mashavu yanaponesanesa.
Jamani, ndo tumetoka kanisani hapa. Ibada ilikuwa nzuri. Na sasa ni muda wa kujifunika na kuondoka. Eh? Mama hapa na leo kumeamka kuna upepo fulani mwanana. Kuna upepo mwanana, kwa hiyo hapa ndo tunaenda nyumbani. Kwa hiyo video ndio isha hapa.
Ah, si mpaka tufike nyumbani yangu.
Basi tukifika nyumbani tutamalizana nayo. Mama amesema mpaka tufike. Tunaweza tukakutana tukio huko njiani tukashare nanyi. Sasa hizi salama. Kwa ndio hivyo, ibada ilikuwa nzuri. Huko kwa upande huu. Ibada ilikuwa nzuri. Umejisikiaje leo kuja ibadani baada ya muda mrefu?
Ah, kwa kweli burudani.
Miezi kama miwili eh?
Eh. Sio miezi kama yaani miwili.
Yeah. Miwili na sehemu Na siku tatu.
tatu.
Ah, alikuwa na hesabu. Eh? Umefurahia nilipokuambia na twende nyumbani mwa Bwana? Basi tuendelee na safari yetu. Sasa hivi Sasa tu end video.
End video.
Itakuwa imetosha.
Yeah.
Watu wanapenda video ambayo ina dakika 20, 50.
Ah, na nini tuwakumbushe kwamba tuliambia kwenye comment watuambie kama wajaenda kanisani leo watuambie kwa nini.
Guys, kwa nini hujaenda kanisani na wewe ni Mkristo? Eh? Utuambie kwenye sehemu ya comment. Na kama umeenda basi unaweza kusema nimeenda.
Amani ya Bwana iwe naye.
Amani ya Bwana iwe nawe. Sisi hatuna la ziada, eh? Tunaona bora tuliishia hapa.
Yeah.
Kama kutakuwa na jambo lingine tutajua jinsi ya kuliongeza kwenye video hii, lakini kwa sasa tuishie hapa. Ulikuwa nami Justin na huyu ni na sisi ni JJ Family.
JJ
Bye. Kanisa linaonekana jamani, mnaona kanisa letu lile kule linaonekana vizuri kabisa.